DW Dunia Yetu.
Baraza la Wawakilishi na Baraza la Seneti nchini Marekani yapiga muhuri ushindi wa Joe Biden na Kamala Harris. Na ulimwengu washtushwa na matukio yanayoendelea nchini Marekani. Wachambuzi wanasemaje?
Tusicheke mwenzetu kwa sababu amekuwa uchi saa hizi. Ni lazima tuendelee kutafuta namna ya kujivalisha nguo na namna ya kuboresha demokrasia yetu.
Utasikia pia jinsi sekta ya afya inavyoendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali nchini Kenya. Msikilizaji, unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya kwa kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook na Instagram. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu unaanzia mjini Washington, Marekani. Baada ya vurugu kutokea kwenye majengo ya bunge mjini Washington hapo jana, hatimaye baraza la wawakilishi na baraza la seneti yameidhinisha ushindi wa Joe Biden kama rais mteule wa Marekani pamoja na Kamala Harris kama makamu wa rais wa nchi hiyo. Hatua hiyo inasafisha njia kwa Biden kuapishwa Januari 20. Grace Kabogo anaifuatilia hali ilivyo nchini Marekani na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mchakato wa kuthibitisha ushindi huo katika kikao cha pamoja cha mabaraza hayo ulivurugwa jana mchana na kundi la wafuasi wa rais anayeondoka madarakani Donald Trump ambao waliyavamia majengo ya bunge. Hatua ya kuidhinishwa kwa kawaida huwa ni utaratibu wa haraka na ni hatua ya mwisho ya kuthibitisha uchaguzi wa urais kwa mujibu wa katiba ya Marekani. Jumla ya matokeo rasmi ya kura za wajumbe ni 538 ambapo Biden amepata kura 306 na Trump 232. Akitangaza matokeo hayo, Amy Klobuchar, seneta wa Minnesota kupitia chama cha Democratic, ambaye alikuwa miongoni mwa waliosimamia mchakato mzima wa kura, amesema demokrasia itashinda.
The report we make is that Joe Biden and Kamala Harris will be the president and the vice president according to the ballots that have been given to us.
Rekodi tunayoiweka hapa ni kwamba Joe Biden na Kamala Harris watakuwa rais na makamu wa rais kulingana na kura ambazo tumepewa.
Baada ya kuanza tena kwa kikao hicho, kiongozi wa wengi kwenye baraza la Seneti Mitch McConnell alilaani ghasia hizo na amesema waliojaribu kuivuruga demokrasia wameshindwa. Hata hivyo, mchakato wa kuidhinisha ushindi wa Biden ulikumbwa na ucheleweshaji wa muda mrefu kutokana na vizingiti vilivyowekwa na wanachama wa Republican kutaka kuhesabiwa upya kura kwenye majimbo ambayo Biden alishinda, ingawa madai hayo yalitupiliwa mbali. Baada ya ushindi wa Biden kuidhinishwa rasmi na baraza la wawakilishi na baraza la Seneti, Rais Trump amesema kutakuwa na kipindi cha mpito kilichoratibiwa mnamo Januari 20. Katika ujumbe uliochapishwa kwenye ukurasa wa Twitter wa Dan Scavino ambaye ni mkurugenzi wa habari wa Trump, rais huyo wa Marekani amesema ingawa hakubaliani kabisa na matokeo ya uchaguzi, kutakuwa na utaratibu ulioandaliwa wa kukabidhi madaraka. Mtandao wa Twitter umeifunga akaunti binafsi ya Trump baada ya ghasia za jana. Viongozi mbalimbali duniani wameendelea kuzungumzia tukio hilo la uvamizi wa majengo ya bunge, huku kansela wa Ujerumani Angela Merkel akisema amesikitishwa na vurugu zilizofanywa na wafuasi wa Trump na kwamba rais huyo wa Marekani anapaswa kulaumiwa kutokana na ghasia hizo. Merkel amesema anashangazwa na hatua ya Trump kukataa kushindwa katika uchaguzi wa urais wa Novemba 3 uliompa ushindi Biden. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema uvamizi katika majengo ya bunge la Marekani ni aibu na unapaswa kulaaniwa. Netanyahu amesema hana shaka kwamba demokrasia ya Marekani itashinda.
Msikilizaji, kama ulivyosikia katika ripoti hiyo ya Grace Kabogo ni kwamba kundi la wafuasi wa Rais Donald Trump walivamia jengo la bunge mjini Washington na kufanya vurugu ambazo zimeushtua ulimwengu mzima. Lakini hali hiyo inatoa taswira gani kwa viongozi wanaong'ang'ania madaraka hasa barani Afrika? Swali hilo nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Kenya, Profesa Nyaigoti Chacha.
Imeonyesha dhahiri kwamba binadamu wote ni binadamu tu. Kuna majambazi, kuna watu ambao wengine ni wababe, wanatumia ubabe. Kile tunachoweza kujifunza kutoka kwa yale yaliyotendeka Marekani katika bara letu kwa mfano ni kwamba tusicheke mwenzetu kwa sababu amekuwa uchi saa hizi. Ni lazima tuendelee kutafuta namna ya kujivalisha nguo na namna ya kuboresha demokrasia yetu.
Na ndio naja hapo manake Marekani bwana Profesa, imekuwa katika mstari wa mbele kupigania demokrasia na aghalabu imekuwa ikionya au kutoa matamshi makali kwa viongozi wa mataifa mengine kuhusu umuhimu wa kuheshimu demokrasia. Lakini baada ya haya itakuwa tena Marekani na mamlaka ya kimaadili kuzikaripia nchi nyingine?
Nafikiri itakuwa ni kizungumkuti kwa sababu watu hawatakubali tena Shurutishwa na kuongozwa na Marekani. Sauti ya Marekani sasa imefifia, na ni lazima Joe Biden na Kamala Harris watakuwa na majukumu makubwa sana ya kurudisha hadhi ya Marekani na ile heshima ambayo nchi za ulimwengu zilikuwa zinaipatia nchi ya Marekani, kwa sababu huyu jambazi Trump ametifua kila kitu, hasa hizi dakika za mwisho za kinyang'anyiro cha urais.
Matukio kama haya ya vurugu yamezoeleka sana barani Afrika, si nchi moja wala si nchi mbili, wakati viongozi wanaposhinikiza kusalia kwa nguvu madarakani, lakini leo tunayaona nchini Marekani. Unadhani kipi kimebadilika?
Dunia inazidi kuwa finyu, na nafikiri Wamarekani wamejiumbua, wameonyesha dhahiri kwamba wao ni binadamu kama sisi tu, kwamba kwa mfano mpaka sasa nimeona masuala mengine ambayo Wamarekani wanajiuliza ni jinsi gani kwa mfano walimpigia Trump kura akawa rais. Hili ni jambo ambalo walikuwa wanamfahamu, walikuwa wameshajua kwamba ana dalili za ubabe na dalili za kujitwaza kibinafsi, na ni hali gani ilipelekea mpaka wakamfanya kuwa rais. Nafikiri ni ile hali ya kufikiria kwamba sasa ulimwengu umeanza kurudi kule ulikotokea. Wazungu wakati mwingine ni kama wanajiona kwamba ni bora kuliko watu wengine.
Swali langu la mwisho, Marekani inasifika kama mama wa demokrasia duniani, lakini kwa hali inayoendelea nchini humo, Bwana Profesa, je, tunaweza kuita Marekani bingwa demokrasia?
Nafikiri bado tunaweza kufanya hivyo. Kwa mfano, baada ya vurumai na vurugu lililotokea leo, yani jana kwetu hapa, tumeona tena, tumeshuhudia kwamba Senate wamekutana na bunge limekutana na wote wamekubali na wamepiga kura, na muda mfupi uliopita wamekubaliana kwamba Joe Biden ndiye rais mteuliwa na ataapishwa itakapofika tarehe 20. Na kwa hivyo ninafikiri bado, ingawa Trump alijaribu sana kutifua hali ya kidemokrasia ya Marekani, bado Wamarekani wanaweza kutumia vyombo vya dola na vyombo na asasi mbalimbali za kidemokrasia kuhakikisha kwamba demokrasia haitifuliwi kiasi hicho.
Ni Profesa Nyaigoti Chacha kutoka Nairobi, Kenya, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Na bado tukituama nchini Marekani, mashambulizi ya Rais Donald Trump dhidi ya mfumo wa demokrasia yamefikia kilele. Kauli zake alizozitoa mapema Jumatano zimeendeleza dhana ya kushangaza kwamba uchaguzi aliyopoteza miezi miwili iliyopita uliporwa kutoka mikononi mwake na kusababisha wafuasi wake kufanya jaribio la mapinduzi. Mwandishi wa DW mjini Washington, Ines Paul, anaangazia siku za mwisho za Trump madarakani zilizogubikwa na ghasia, na uhariri wake unasomwa studioni na Silve Mwehozi.
Hapana shaka kwamba Trump anawajibika kikamilifu na tukio hilo na aliwatuma wafuasi wake watiifu, watu walio na nadharia za kuhujumiwa sambamba na magenge ya watu wa mitandaoni kuvamia jengo la bunge. Marekani kwa vizazi kadhaa imekuwa nchi ya matumaini linapokuja suala la uhakikisho wa demokrasia na kukamilisha kipindi cha mpito cha kukabidhiana madaraka, lakini Trump ameweka wazi kwa ulimwengu kwamba mfumo wa Marekani pia ungali na udhaifu. Ni muhimu kutambua kwamba hili siyo tatizo tu alilotengeneza Trump na mtindo wake wa mashambulizi, bali pia wa kulaumiwa ni watu wake wa karibu ambao mara kwa mara wamechukulia matamshi yake kama kutiwa chumvi na kujidai mtandaoni. Hiyo inajumuisha maseneta 12 na zaidi ya wanasiasa 100 wa baraza la wawakilishi ambao wamekubali hoja ya kwamba uchaguzi wa mwezi Novemba haukuwa halali au angalau kushuku matokeo. Hawakufanya lolote kuzuia kuenea kwa habari za uongo na ghasia. Wakati ilionekana kama demokrasia inateketezwa katika majengo ya bunge ya Marekani, Rais Trump alikuwa ameketi ofisini kwake Ikulu akifuatilia kupitia televisheni uharibifu alioanzisha. Ilimchukua saa kadhaa kabla ya kutoa kauli ya kuwataka kwa unyenyekevu wa wafuasi wake kudumisha amani. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kukabidhi madaraka, inaonekana Trump anataka kukididimiza chama chake na misingi ya demokrasia. Tayari ameanza kuwashutumu baadhi ya watetezi wake waaminifu kama makamu wa rais Mike Pence. Trump anasisitiza kwamba Mrepublican bora ni yule atakayemtetea hadi dakika ya mwisho. Ni dhahiri kwamba Trump hana wasiwasi juu ya jamhuri ambayo anasimamia na angependa kuona ikianguka ikiwa hatokuwa kiongozi wake. Polisi wa bunge ambao wana jukumu la kulinda vyumba vyote vya bunge, wanachama wake na mamia ya wafanyakazi ndani ya jengo hilo walishindwa kutekeleza jukumu lao.
Waandamanaji waliingia bila ya kudhibitiwa wakati walipovamia bunge, kuvunja madirisha na hata kuingia ofisi ya spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi. Mapema mwaka jana, wakati waandamanaji wa maisha ya mtu mweusi yana umuhimu walipoandamana kote kwenye jiji la Washington, walikabiliwa na mabomu ya kutoa machozi na rais huyo alitaka waandamanaji wafungwe kwa kutekeleza haki yao ya msingi. Ni ukweli kwamba hakuna usawa. Kama wewe ni mzungu na unamuunga mkono Trump, basi wewe ni mzalendo. Ikiwa sivyo, wewe ni mwasi hatari ambaye unahitaji kupigwa mabomu na kufungwa. Kipindi cha mpito kutoka kwa Trump kwenda utawala wa Biden hakiwezi kuja hivi karibuni.
DW tunavuma kwa kishindo.